Katika tukio hilo, Askofu Mkuu Ruwa'ichi amesema kuwa uwepo wa shule hiyo ni msaada, kwani halitawahudumia wanajimbo la Dar es Salaam pekee bali hata maeneo mengine ya nchi, na pia shule hiyo inawalenga hasa wale watoto wanaotoka katika familia duni.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam linafurahi uwepo wa shule hii. Shule hii inawalenga watoto wanaotoka katika mazingira yenye changamoto, mazingira ambayo pengine kuna magumu ya kiuchumi. Hawabagui, wako tayari kumsaidia kila mtoto ili mradi vipaji vyake vipaliliwe, vikuzwe, vilifae taifa letu, zifae familia yake, zimfae yeye mwenyewe.
Akimwakilisha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Ummy Mwalimu amesema kuwa serikali ipo tayari kuunga mkono juhudi za wadau mbalimbali wa elimu nchini.
Wajibu wetu kuhakikisha watoto wote wa Kitanzania wanapata elimu ya msingi na sekondari bila kikwazo, awe ametoka katika familia maskini au familia yenye fedha. Lakini sera ya serikali ni kutoa elimu bure kwa kila mwanafunzi. Lakini kama unavyoona changamoto za serikali ni nyingi na rasilimali hazitoshelezi. Kwa hiyo anapotokea mdau kama hili Sisters of Mary, shirika la Sisters of Mary kuchangia juhudi za serikali, sisi kama serikali tutawaunga mkono, lakini pia tutawapa ushirikiano, ikiwemo kuweka mazingira mazuri wa wao kuendelea kutoa elimu kwa watoto wetu. Nimefurahi kusikia kwamba wanakwenda kuanzisha shule ya wavulana pia kama hii. Wewe nyinyi wenyewe mmeona majengo ni mazuri. Mimi mwenyewe kama waziri nimeona wivu, nikasema du, natamani shule zangu za sekondari nchi nzima zingekuwa kama shule hii hapa ya inayomilikiwa na shirika la Sisters of Mary.
Waziri Ummy Mwalimu akakazia suala la kuwataka wazazi na walezi kuwapumzisha watoto hasa katika kipindi hiki cha likizo, bali wajikite katika kuwafundisha stadi za kazi wawapo nyumbani.
Malezi na makuzi ya watoto sio darasani peke yake. Watoto wanatakiwa kufunzwa skills, ujuzi na mbinu mbalimbali za maisha. Tumeona hapa hawa watoto hawasomi tu masomo ya darasani, lakini kupitia shirika hili la Sisters of Mary wanapewa mafunzo ya upishi, mafunzo ya kushona, mafunzo ya michezo, ngoma, uimbaji. Kwa hiyo tunaposema watoto wapumzishwe kipindi wanapokuwa shule zimefungwa, wafanye vitu vingine. Maana yetu maisha sio tu kufaulu darasani mitihani. Maisha pia ni mtoto kuwa na mbinu na skills nyingine za kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo mimi na waziri wa elimu Profesa Ndalichako tumekubaliana tutalisimamia.
Tukio hilo la uzinduzi wa jengo la ghorofa 4 awali lilianza kwa adhimisho la misa takatifu iliyoongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi.